Serious?
Yeah.
Lakini tumeona Yanga wanakuwa na ufinyu wa kufunga magoli mengi. Mastrika wenu wote hawafungi magoli kama inavyotarajiwa. Hivi unadhani katika kutafuta taji msimu huu
Mimi nafikiri kitu kimoja tu ni kwamba hao wanaoshinda magoli mengi wako wapi? Kwa sababu mara ya mwisho wao kuongoza ligi kipindi kile Mwalimu Nyerere anafundisha Pugu Sekondari ndio ilikuwa mara ya mwisho wao kuongoza ligi. Kwa hiyo sisi hilo hilo goli moja ndio tupo kileleni. Tunasikia raha tu. Si hatutaki magoli mengi.
Unamzungumziaje kocha? Leo amebadilisha baadhi ya wachezaji kama wanne hivi, akaingiza wachezaji wengine na matokeo yake akapata ushindi. Unamzungumziaje kocha Kaze?
Kocha yuko vizuri. Mimi binafsi kwangu nampongeza na namsifu sana. Mimi naweza nikasema kocha yuko vizuri. Kwangu mimi namsifia kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha lami, sio kokoto. Kocha amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri na hapa ndio ana muda mfupi, lakini tunaamini kadri atakavyozidi kukaa atazidi kuwa na uelewa zaidi kwenye timu na atafanya yaliyo makubwa zaidi.
Umemfunga Azam. Simba umeshindwa kumfunga. Unadhani kuelekea kutafuta taji msimu huu baada ya kumfunga Azam utaendelea kubaki kileleni?
Kilele ndo sifa yetu, kwa sababu leo Jumatano, unajua kuna ile Jumaa ya majivu. Umeelewa? Sisi leo tuna Jumatano ya kilele.
Kwa hiyo unawaambia nini wana Msimbazi sasa hivi wanakutazama?
Sisi tuko kileleni, wao acha wakakae huko wacheze. Sisi tuko kileleni. Mie sina la kuambia, wao acha watutukane, waongee maneno, kama wataongea basi waongee, lakini sisi tuko kileleni, kama wanaweza basi watushushe.
Wanasema tofauti yao na nyinyi mnapanda basi, wao wanapanda ndege.
Haya, wamepanda ndege, wako nafasi ya ngapi? Kwa sababu mara yao ya mwisho ni moja tu, kipindi ambacho Mwalimu Nyerere anafundisha Pugu Sekondari, sijui unanielewa?
Unamalizia? Ndio.
Hawapo kwenye ulimwengu wa soka sasa hivi, hawapo, wako wapi? Wako nafasi ya ngapi? Sisi tuliokuwepo nafasi ya kwanza tunajisifu, tunajipongeza, acha tujisifu. Raha.